Cari amici, benvenuti. Vi saluto e vi ringrazio per questo incontro e per il conferimento del premio e giornalismo. Dovete sapere che io, ancora prima di diventare vescovo di Roma, ero solito declinare l'offerta di premi, mai ho ricevuto, non volevo. E ho continuato a fare così da Papa. C'è però un motivo che mi ha spinto a accettare il vostro.
Baba Mtakatifu Francisco akikutana na ujumbe wa uwakilishi wa ulimwengu wa waandishi wa habari wakiwa katika mkutano wao mjini Vatikani Jumamosi tarehe 26 Agosti 2023, ambapo wajumbe hao wa tuzo walimkabidhi Baba Mtakatifu Francisco hiyo tuzo iliyoanzishwa mnamo 1995. Katika hotuba yake amewasalimia na kuwashukuru kwa mkutano huo na fursa ya kutunukiwa tuzo, yani uandishi wa habari. Lazima wajue kwamba hata kabla ya kuwa askofu wa Roma alikuwa akikataa, lakini kuna sababu iliyomfanya akubali zawadi yao, kwamba ni uharaka wa mawasiliano yenye kujenga ambayo yanapendelea utamaduni wa kukutana na sio wa kugombana, utamaduni wa amani na sio wa vita, utamaduni wa uwazi kwa wengine na sio chuki. Ninyi nyote ni wafuasi mashuhuri wa uandishi wa habari wa Italia. Niruhusu basi niwe na tumaini na pia kushughulikia kwa uwazi ombi la usaidizi, lakini siwaombi pesa. Tulieni, Papa Francisco ameongeza. Kwa hiyo amesema waandishi wa habari hao kuwa tumaini ni hili kwamba leo, wakati ambapo kila mtu anaonekana kutoa maoni juu ya kila kitu, hata bila kujali ukweli, na mara nyingi hata kabla ya kujijulisha, kanuni ya ukweli itagunduliwa tena na kurudishwa kuchimba zaidi na zaidi, kwamba ukweli ni bora zaidi kwa wazo daima, kwamba ukweli wa ukweli, mabadiliko ya ukweli ambayo hayatembei kamwe na hubadilika kila mara kuelekea mema au mabaya, ili kutoweka hatari ya jamii ya habari kugeuka kuwa jamii ya upotoshaji. Baba Mtakatifu Francisco amekazia kusema upotoshaji ni moja ya dhambi za uandishi wa habari ambazo ni nne. Upotoshaji wakati wa uandishi wa habari hautoi taarifa au kupotosha, kashfa, na wakati mwingine hii hutumiwa kashfa ambayo ni tofauti na upotoshaji lakini huharibu. Na ya nne ni upendo kwa kashfa, kwa uchafu. Kashfa inauzwa. Kashfa ni ya kwanza ya dhambi, ya makosa na tuseme ya uandishi wa habari. Ili kupinga hili, hata hivyo, kuna haja ya kueneza utamaduni wa kukutana, utamaduni wa mazungumzo, utamaduni wa kusikiliza mwingine na sababu zake. Aidha, utamaduni wa kidijitali umetuletea uwezekano mwingi mpya wa kubadilishana, lakini pia unahatarisha kubadilisha mawasiliano kuwa kauli mbiu. Papa ameongeza kusema, hapana, mawasiliano yamekuwa yakienda na kurudi. Ninasema sikiliza na ujibu, lakini mazungumzo kila wakati, sio kauli mbiu. Kwa mfano, nina wasiwasi kuhusu giriba ya wale wanaoeneza habari za uongo kwa ubinafsi ili kuongoza maoni ya umma. Tafadhali tusikubali mantiki ya upinzani na tusikubali lugha za chuki, Papa Francisco ameonya. Na katika hali ya kutisha ambayo Ulaya inapitia pamoja na kuendelea kwa vita huko Ukraini, tunaitwa kuchuchumalia uwajibikaji. Matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco ni kwamba nafasi itatolewa kwa ajili ya sauti za umma kwa wale ambao wamejitolea kukomesha hii kama migogoro mingine mingi, kwa wale wasiosalimu amri kwa mantiki ya vita, lakini wanaendelea kuamini licha ya kila kitu katika amani, kwa ajili ya mantiki ya mazungumzo na kwa mantiki ya kidiplomasia. Baba Mtakatifu akiendelea hotuba yake kwa waandishi wa habari amejikita katika kutoa wito wa msaada, hasa katika wakati huu ambapo kuna mazungumzo mengi na usikilizaji mdogo na mahali ambapo maana ya hatari ya manufaa ya wote imedhoofika. Kanisa zima limeanza mchakato wa safari ya kugundua tena neno la pamoja. Kwa hiyo lazima tugundue tena neno hili pamoja, kutembea pamoja, kujiuliza kwa pamoja, kuchukua jukumu la utambuzi wa jumuiya ambalo kwetu sisi ni sala kama mitume wa kwanza walivyofanya. Ni sinodi ambayo tungependa kufanya tabia ya kila siku katika usemi wake wote. Kwa kusudi hilo hasa, katika muda wa zaidi ya mwezi mmoja tu, maaskofu na waamini kutoka sehemu zote za dunia watakusanyika jijini Roma kwa ajili ya sinodi ya kisinodi, katika kusikiliza pamoja, kupambanua pamoja na kusali pamoja. Kwa hiyo neno pamoja ni muhimu sana. Tuko katika utamaduni wa kutengwa ambao ni aina ya ubepari wa mawasiliano. Labda sala ya kawaida ya kutengwa hivyo kwa kusema nashukuru Bwana kwa sababu mimi si hivyo, mimi si kama hivyo, mimi si, wanatengana.
Badala yake tunapaswa kumshukuru Bwana kwa mambo mengi na mazuri. Papa amesisitiza kuwa anaelewa vizuri kwa kuzungumza juu ya sinodi ya kisinodi kunaweza kuonekana kuwa jambo lisiloeleweka, la kujirejea, la kiufundi kupita kiasi, lisilovutia sana umma. Lakini kile kilichotokea mwaka uliopita, ambao utaendelea na mkutano wa mwezi Oktoba ijayo na kisha kwa hatua ya pili ya sinodi ya 2024 ni jambo muhimu sana kwa kanisa. Papa amethibitisha. Ni safari ambayo Mtakatifu Paulo wa Sita alianzisha mwishoni mwa Mtaguso wa Pili wa Vatikani alipounda sekretarieti ya sinodi ya maaskofu, kwa sababu alitambua kwamba katika sinodi ya kanisa la Magharibi ilishindikana na ambapo katika kanisa la Mashariki wana mwelekeo huo. Ni mchakato wa safari hii ya miaka mingi, miaka 60 ambayo imezaa matunda mazuri. Kwa hiyo Papa ameomba sana kuzoea kusikilizana, kuzungumza na sio kusumbuka vichwa kwa neno lolote. Aidha, amejikita na kipengele cha kusikiliza, kujadili kwa njia ya ukomavu. Hii ni neema ambayo sote tunahitaji kusonga mbele, na ni jambo ambalo kanisa linaupatia ulimwengu leo hii, ulimwengu ambao mara nyingi hauwezi kufanya maamuzi hata wakati uhai wetu huko hatarini. Tunajaribu kujifunza njia mpya ya kuishi mahusiano, kusikilizana ili kusikia na kufuata sauti ya Roho. Tumefungua milango yetu, tumempa kila mtu fursa ya kushiriki, tumezingatia mahitaji na mapendekezo ya kila mtu, na tunataka kuchangia pamoja katika kujenga kanisa ambapo kila mtu anahisi yuko nyumbani na ambapo hakuna anayetengwa. Neno hilo la Injili ambalo ni muhimu sana na kila mtu. Hakuna Wakatoliki wa daraja la kwanza na wala la pili na wala la tatu, hapana. Wote ni pamoja, kila mtu, na ni mwaliko wa Bwana. Kwa hilo Papa Francisco amethubutu kuomba msaada kutoka kwa waandishi wa habari ambao amewaita mabwana wa uandishi wa habari kwamba wamsaidie kueleza mchakato huu, kwani ni ukweli, na kuacha nyuma mantiki za kiitikadi na historia zilizowekwa tayari, na kumbe hapana, bali ni ukweli. Mtu fulani alisema ukweli pekee ni ukweli. Ndiyo ukweli. Papa ameongeza, sote tutafaidika na nina uhakika huu pia ni uandishi wa habari. Kwa kuhitimisha, Papa Francisco kwa mara nyingine tena amewashukuru kwa mkutano huo kwa maana yake kuhusiana na ahadi yao ya pamoja ya ukweli na amani. Amewakabidhi wote kwa maombezi ya Maria na kuwaomba wasisahau kumwombea.
Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki umisionari. Tutembee pamoja katika kanisa